Karibu katika mwendelezo wa matangazo yetu. Jina langu ni Chimama Joseph na hii ni BENCICO Creativity. Mamia ya watu waliandamana Jumapili katika mji mkuu wa Kenya, Nairobi, kuwaenzi wale waliofariki katika maandamano ya kuipinga serikali wiki iliyopita, huku Rais William Ruto akisisitiza kwamba, na hapa ninanukuu, sihusiki katika umwagaji damu. Makundi ya haki za binadamu yanasema watu 30 walifariki katika maandamano yaliyochochewa na hatua ya serikali ya kuongeza ushuru katika taifa hilo la Afrika Mashariki. Kufuatia ghasia hizo, Ruto alitangaza kubadili msimamo mapema wiki iliyopita, akisema atawasikiliza wananchi na hata saini mswada wa fedha kuwa sheria. Katika mahojiano na television, Ruto alisema watu 19 walikufa, ikiwa idadi ya kwanza kutolewa na mamlaka, na kuahidi uchunguzi kamili kuhusu vifo hivyo. Maandamano ambayo kwa kiasi kikubwa yalikuwa ya amani yaligeuka kuwa ya vurugu Jumanne iliyopita wakati wabunge walipopitisha nyongeza ya ushuru inayopingwa na wengi kufuatia shinikizo kutoka shirika la kimataifa la fedha IMF. Polisi walifyatulia risasi waandamanaji waliovamia majengo ya bunge na moto ukazuka. Sijahusika katika umwagaji damu, Ruto alisema katika mahojiano na televisheni ya Kenya. Akizungumzia vifo hivyo alisema, ni hali ya kusikitisha sana. Kama taifa la kidemokrasia, hali kama hiyo haikutakiwa kugubika mjadala wetu. Aliongeza kuwa uchunguzi utafanyika kuhusu jinsi watu hao 19 walivyofariki. Maelezo yatatolewa kuhusu kila kifo, Ruto alisema. Polisi walijaribu kufanya wawezavyo. Iwapo kumekuwa na kutumia nguvu kupita kiasi, tuna njia za kuhakikisha kwamba utumiaji huo wa nguvu kupita kiasi unashughulikiwa. Endelea kufuatilia BENCICO Creativity kwa taarifa zaidi.